Wasiwasi na uhakika Simba tutashinda, na naungana na maneno ya Haji kuwa raha ya ushindi lazima uende unakwenda umejiamini kifua mbele. Tunakwenda huku tumevaa suti safi kabisa, si kama hivi nilivyotokea sasa hivi, hapana. Tunavaa suti, tutakuwa tuna haja ya kubeba jezi kwa sababu sisi ni mabingwa. Mabingwa lazima waende kama maafisa, na ndio heshima ya mabingwa.
Majirani zenu kule wanasema kwamba tayari kule wameshaenda katika hatua ya mabadiliko, kwa hiyo Manji karudi, kwa hiyo wanaamini Jumamosi wanawapiga tu.
Mpira utengenezwi kwa siku moja. Nafikiri Manji si mgeni kwenye soka letu. Manji yupo, alikuwepo hapo mwanzo akawaacha na sasa amerudi tena. Kwangu mimi sina hofu kabisa na Manji na yoyote yule ataingia Yanga, kwa sababu kwa hatua tuliofika sisi, wao wanatakiwa wajifunze kupitia kwetu sisi, kwa sababu sisi siku zote ni washindi. Sisi ni mabingwa, mabingwa machampioni wa mwaka jana na mwaka huu tunatarajia kuwa machampioni. Tunatarajia kuwafunga mechi inayokuja Jumamosi na tukaendelea kuwa machampioni pamoja na Manji wao yupo. Mpira si majina. Mpira ni ubora wa kikosi kilichokuwa nacho. Kama mpira ingekuwa ni majina, basi hata sisi tungeweka majina mengi, tungemweka Spopu, tungemweka Mohamed Dewji pale, tungemweka Mzee Kisiwa, mzee wetu Mzee Kisiwa, tungeweka watu wengi tuone kama mpira ni majina. Mpira ni kile mlichonacho nyie na kile mlichokitengeneza timu kama timu. Lakini mpira si majina. Sisi tuna timu ya ushindi. Tumeona tulivyowafanya Kaizer Chiefs, yani ni mwendelezo tu ule ule, yani kwa Mkapa hatoki mtu. Yanga sisi tunamuona kama mgeni tu katika nchi hii kwa sababu ni timu ndogo kama EF tu. Kwa kuwafunga ni haki yao ya msingi. Watakula thalatha bila wasiwasi.
Naam, naona kuna mwenzako hapa, ajitambulishe pia.
Mimi naitwa Daudi Simba. Ni katika Simba Ushirikiano, mimi ni mkuu wa nidhamu kwenye grupu lile.
Lipi unalo kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi?
Sisi hatuna wasiwasi. Sisi wasiwasi wetu mkubwa waamuzi. Waamuzi wasimamie sheria 17 kutokana kila timu inayokutana na Simba sasa hivi wanacheza mguu wa shingo mguu wa roho. Hawataki kucheza ile mpira wa wazi, wanataka ule mpira wa kashikashi. Sasa kidogo marefa waangalie kwenye hilo, wajitahidi sana kuwalinda wachezaji wa Simba.
Msemaji wenu hapa ameongea mengi sana. Vipi kuhusiana na swala la suti, umejiandaje kuvaa suti?
Suti mimi nayo.
Maana mshaanza kuongelea
Suti mimi nayo.
wa nini wachezeshaji, marefa.
Suti sisi hili tulikuwa tunalijua hili. Ndio maana suti yangu nishaiandaa iko dry cleaner, ni kwenda kuichukua tu kwa ajili ya Jumamosi.
First 11 yako siku natamani iweje?
First 11 yangu kama ile ya klabu bingwa tu.
Namba 1 nani?
Namba 1 Manula, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Wawa, 5 Onyango, 6 Engineer, 7 Muzamiru, 8 Master wa Engineer wa Zambia Lali Bwalya, 9 naenda Papa
Larry Bwalya. John Bocco.
Mugalu,
Utaki anze Kagere?
anaanza Mugalu, afu 10 Nixon, 11 Chama.
Unalipi la kuambia jirani zako sasa kuelekea siku hiyo?
Mimi kitu ninachoambia waje tu kwa wingi, waje waone kwa nini Simba ni timu bora kwa hivi sasa kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki.
Naam, haya ni maneno tu ya mashabiki ambao tayari wamejiandaa. Tumemsikia msemaji wao Haji Manara akiwaambia kwamba siku hiyo wavae suti kabisa ili kuelekea kupokea kombe lao, na ameomba TFF pia wajaribu kwenda na kombe lao pale uwanjani ili wanapompiga mtani wao wao waondoke na ushindi pamoja na kombe moja kwa moja kabisa. Mimi ni Swaz Master wa B24 Online TV.